Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana TV popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ni matumaini yangu umzima wa afya na endelea kuenjoy kuhusiana na yale matukio yote ambayo tutakuwa tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel. Bana, leo moja kwa moja nimefika tawini, yani tawi la Wekundu wa Msimbazi Simba ambalo linapatikana maeneo ya Tabata hapa, na nimekutana na wanachama wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lengo ni moja tu, kwenda kuitazama Simba mpya kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025. E bana, mambo vipi?
Poa poa blaza.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Bana, wewe ni mnyama.
Ya mnyama mnyama kabisa.
Simba damu.
Hatari, Simba damu wa kutupwa.
Bana, ilikuwaje kwanza hii safari ya kuwa mnyama?
Ah, mwanangu safari imeanza muda sana. Japo mimi kwetu wote ni Yanga.
Ilikuwaje uka waacha ndugu zako wengi Yanga, wewe ukaja kwa ubaya ubwela?
Ah, sasa unajua tena watu wakiwa mimi nikashangaa kwa nini? Kwa nini hawa wasiwe mnyama? Alafu nikiangalia mnyama yuko vizuri. Alafu kwetu wote Yanga. Mimi basi kwa niende huku. Mimi ndo nikachagua kwa mnyama, wale nikawaacha kule matopeni.
Okay, sasa huu ni upande ambao unakupa furaha?
Ndio, wanipa furaha kabisa. Upande yani nimechagua upande sahihi, wanipa furaha kabisa. CUT.
UT.
Yeah.
Okay, sawa bana, Simba tumeiona ni timu ambayo ina maingizo mapya, wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kupitia kikosi. Tumeona wamecheza pre-season, game ya nusu finali, kombe la shirikisho dhidi ya Young Africans na game ambalo leo walicheza na Coastal Union. Unaitazama Simba ni aina gani kuelekea msimu mpya wa ligi?
Ah, Simba naiona mbali blaza. Simba mpya, Simba nzuri, yani Simba inayokuja ni hatari. Yaani ni hatari sana kwa Simba inayokuja. Wachezaji wadogo vijana wanaonyesha. Yani mambo yanakuja, hatuna haraka sisi.
Mambo mapya yanakuja.
Mambo mapya yanakuja, si hatuna haraka kabisa.
Hivi mnavyosema kwamba wachezaji wadogo, ni mchezaji gani pale ambao unamuona ni mdogo kupitia ingizo jipya?
Blaza ni wengi, sio mmoja. Ni wengi wote waliosajiliwa, wote waliosajiliwa.
Hivi Debora ana miaka mingapi?
Debora ana 22 blaza.
Ana miaka 22.
Ndio.
Mtoto wa 2000.
Mtoto wa 2000, alafu sio huyo tu. Ni wengi. Augustine Okejepha
Huyo ana miaka mingapi?
22. Yaani tumeangalia miaka blaza. Hamna 24 kuja chini.
Stiki kwenye miaka 22, 24.
Hapo hapo yani 24 kuja chini, 24 kuja chini, 25 wako pale pale, yani wamewakuta. Lakini waliokuja wote tumekadiria.
Tumekadiria.
Umri.
Okay, sawa, pale kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuna ingizo jipya kwa upande wa golikipa baada ya Aishi Manula kumpumzisha. Performance ya Kamala unaitazama vipi?
Ah, ni hatari. Pimpi Manula popote alipo salamu, yani da tulikuwa hatumuhitaji, hatumfikirii, hatumuwazi. Huyu kipa ni hatari blaza. Wewe mwenyewe umemuona. Ana yuko vizuri kote, miguuni yuko vizuri. Na kipa mzuri lazima miguuni awe vizuri, footwork yuko vizuri, hana pressure hana nini. Yaani watu jutii Manula popote alipo bana, bye bye yani si popote anapoenda si safi tu.
Atusamee.
Si atusamee yani.
Hivi Manula aliwafanya kitu gani?
Manula bana blaza aliuza mechi. Ile mechi aliuza. Haiwezekani wewe mgonjwa afu uje kwenye dabi uje tu ucheze moja, haiwezekani.
Sasa si kapangwa na mwalimu kamwambia bana leo atakiwa uingie, angekataa.
Ndio kapangwa na sio mwalimu aliompanga, ni kwa taarifa mwalimu mwenyewe, mwalimu wa magolikipa alimwambia Manula huwezi kucheza hii game. Yeye akalazimisha. Basi akamwambia haina shida, na mwalimu mwenyewe alishaongea kabla ya kuondoka mwalimu. Yani alishaongea, interview zake zipo mbona mtandaoni. Kwa mimi mwenyewe nilimwambia asidake mechi, asicheze, hayuko fiti.
Okay, kwa msimu huu hapa wa ugawaji wa tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa msimu uliopita, tuliona watani wenu wa jadi Young Africans walionekana kung'ara kupitia upande ule pale. Unahisi ni tuzo ambazo zilikuwa zinazingatia haki katika utoaji?
Kwa kweli tuzo zimezingatia haki. Yaani hawajakosea haki, wamezingatia. Yaani wametenda haki yani kwa kifupi yani.
Unaona kabisa watani walifanya vizuri kwa msimu uliopita.
Ya watani walifanya vizuri kabisa, ni vizuri, yani hamna shida katika tuzo.
Zimeenda sawa kabisa.
Zimeenda sawa.
Yani hamna nongo, hamna nini.
Hamna nongo.
Yani kiroho safi, tuzo zimeenda fresh.
Tumeona Simba ameleta ingizo jipya kwa upande wa washambuliaji, lakini bado kwa mashabiki wanasema kwamba ni eneo ambalo linahitajika mshambuliaji mwingine kuelekea msimu mpya. Kwa ambao wameletwa, unahisi kabisa mapungufu yao kwa upande gani?
Kwa walioletwa bado, yani tumpe muda na Mkwala, tumpe muda. Ni mzuri, yani ni striker mzuri, tumpe muda, lakini Fredi wana tuache. Mkwala bado tunampa muda, hamna shida. Lakini Fredi atuache. Kuna striker anakuja mwingine brother, suni. Siku si nyingi tunashusha. Bado tutakwambia sasa, usiwaambie watu, tulia. Mambo mazuri yanakuja, taratibu, usiwashtue wapinzani.
Okay, sawa. So kwa kumalizia hapa, ningependa kufahamu kwa upande wa beki, hii ni eneo ambalo mashabiki wa Simba kwa misimu iliyopita walikuwa wakilalamika kuhusiana na upande wa beki, yaani mmekuwa mkiruhusu sana magoli. Kwa msimu huu hapa, unahisi viongozi wa Simba wametendea haki ile eneo?
Ya, wametendea haki vizuri kabisa. Eneo la nyuma ndio eneo lilotupa ni msimu uliopita tulipotea sana nyuma hapa. Wakina Inoki, Inonga ametupoteza sana. Sasa hivi yani sina pressure na ukuta wangu nyuma hapa. Kuchanganya na kipa wangu pressure.
Mpaka ukikumbuka zile tano, unaona kabisa beki wamewa disappoint sana.
Oya, so mchezo ile mechi ile, sijui kile mechi bana ile hamna mechi pale. Watu wengi wameuza game ile. Wengi tu. Haiwezekani Simba kufungwa 5. Simba ile kweli ifungwe 5 na Yanga, sio kweli.
Msimu uliopita mlipoteza nje ndani dhidi ya watani Young Africans. Kwa msimu huu hapa, ni taarifa zipi ambazo mnazielekeza kwa Young Africans?
Wajipange. Wajipange msimu huu. Wenyewe wameona shughuli. Wajipange, tutakutana tu suni, lakini tutakuwa vizuri. Tumeona vijana wale, ngoja waungane. Tumpe kocha muda.
Mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja.
Mfumo wa kocha umeuelewa?
Ya, mfumo nimeuelewa. Japo ndio hivyo wachezaji yani bado yani mdogo mdogo amesema tumpe muda mwenyewe kocha, tumpe mechi kadhaa. Vitu vizuri wataelewana tu. Kutokana na timu mpya haina shida yeye, wataelewana.
E bwana, mimi niseme asante sana. Wanakufahamu kama nani tawini hapa?
Mimi nafahamika kama Musa au Masho JR.
Masho JR. Tawi gani mwanangu?
Tawi la Tabata la Segerea.
Machimbo.
Segerea Machimbo.
Bana, mimi niseme asante sana. Bana, nipo tawini hapa. So nimekuja kupiga story mbili tatu na wanachama wapenzi wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba, kubwa zaidi wakitoa tathmini yao kuelekea Simba mpya ya mwaka 2024 2025. Tumegusia kuhusiana na usajili ambao tayari umeshafanywa kwa upande wa ushambuliaji, upande wa viungo, lakini pia upande wa beki, na ni Simba ambayo imetengeneza kikosi chake kwa asilimia kubwa, yani kuanzia eneo la golikipa, beki, viungo mpaka washambuliaji. So jamaa ametuelekeza hapa kuhusiana na Simba hii hapa wanavyoitazama na kuiona kwamba ni Simba ambayo kwa msimu mpya itakwenda kuonesha makubwa kupitia msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025. Na ikusii tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Gangana Info Channel ili kupata yale matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia maeneo mbalimbali. Na mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani, na kwa safi kabisa.